11 mwezi wa 7 2018 siku ya Jumatano, mkaribisha katika kurasa za mwisho za magazeti hapa nyumbani Tanzania, ambako kumesheheni habari mbalimbali za michezo na burudani. Na gazeti la kwanza kwa siku ya leo ni gazeti Tanzania Daima likipambwa na habari kubwa inasema Yanga kwachafuka, Tarimba atimka, wajipoza kwa Mo Banka. Na habari nyingine nasema ndoa ya Alikiba imejibu. Hilo ni swali, basi uweze kupata majibu, nunua gazeti lako hili la Tanzania Daima uweze kupata majibu kwa undani zaidi. Kagame Cup ukizubaa tu umeliwa leo. Habari kamili katika ukurasa wa 23, wakati nusu fainali ya kwanza ikipigwa leo. Na gazeti jingine ni gazeti Mwananchi likipambwa na habari kubwa inayosema Yanga yaipiga bao Simba ni baada ya kumsajili Mo Banka kutoka Mtibwa Sugar. Na habari nyingine katika gazeti inasema Tanzania yapewa Rwanda michuano ya vijana CECAFA. Na habari nyingine katika gazeti inasema rekodi yaibeba England kwa Croatia nusu fainali, mchezo utakaopigwa siku ya leo. Na habari nyingine nasema Ronaldo rasmi Juventus. Na gazeti jingine, gazeti Majira likipambwa na habari kubwa nasema nusu fainali Kagame Cup kupigwa leo Taifa, zawadi za washindi zawekwa wazi. Na habari nyingine nasema Yanga ya msajili kiungo Mtibwa, Yanga ya msajili kiungo Mtibwa Sugar, wanachama walia na Tarimba. Na habari nyingine katika gazeti nasema kombe la tiba kombe la dunia Urusi 2018, mechi ya nusu fainali leo Julai 11 ni Croatia na Uingereza. Mchezo utakaopigwa saa 3 kamili usiku uwanja wa Laziniki. Gazeti jingine, gazeti Raia Mwema lenyewe likiwa na makala moja tu kubwa inayosema tumsubiri Neymar mpaka lini? Hii ni makala ambayo utaweza kuifaidi ukinunua gazeti lako ile Raia Mwema Jumatano. Utajua kwa undani kwa nini mwandishi anasema tumsubiri Neymar mpaka lini. Na habari nyingine katika gazeti hii ni makala moja tu iko katika gazeti hili. Basi gazeti nyingine ni gazeti Nipashe likipambwa na habari kubwa inasema mabeki watapata tabu sana leo. Mabeki watapata tabu sana Urusi leo. Modric, Ken watajwa kuwa shida Croatia versus England zikimenyana. Na habari nyingine nasema De Bruyne, Mbappe atatisha miaka 15. Huyo De Bruyne akisema Mbappe atatisha kwa muda wa miaka 15. Na habari nyingine nasema Hazard kutengewa jezi ya Ronaldo Real Madrid. Hazard ndiye anatajwa kuwa huenda akawa mrithi wa Ronaldo huko Real Madrid. Na habari nyingine katika gazeti jingine, katika gazeti mahususi kabisa kwa habari za michezo ni gazeti Champion ikisema Roma kugawa magazeti Mbagala bure leo. Huo ni katika upande wa burudani. Kwa nini? Basi nunua gazeti lako hili la Champion uweze kujua kwa nini Roma anataka kugawa magazeti bure leo huko Mbagala. Habari nyingine nasema dakika 120 za Mkongo Simba acha kabisa, aonyesha balaa mazoezini, Mkude kazi anayo, andaliwa mkataba, kocha amchambua. Na habari nyingine katika gazeti nasema Tarimba ataja sababu za kujitoa Jangwani, Ufaransa yashinda yatinga fainali. Na habari nyingine nasema Yanga yabaki na Wanigeria wawili. Yanga sasa wameanza kazi, Banka saini Makambo Kaseke Ngasa freshi. Ni gazeti la Champion katika upande wa mbele, na katika upande wa mwisho na pamba na habari kubwa nasema Ufaransa yatinga fainali yashinda goli 1-0. Cristiano Ronaldo ni mali ya Juventus. Na habari hiyo au gazeti hili la Champion ndio linahitimisha kurasa za mbele na zile za mwisho za magazeti kwa siku ya leo Jumatano tarehe 11 2018 mwezi wa 7. Basi kuendelea kupata habari zingine za magazeti, michezo na tetesi mbalimbali za usajili na matokeo, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante sana na Jumatano njema.